Mheshimiwa Naibu Waziri, viongozi wa chama na serikali, viongozi wataalamu wetu ambao tumekuja nao kutoka TIA, mkurugenzi, wananchi wenzangu, kina baba na kina mama, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika jimbo letu la Segerea, lakini pia kata yetu ya Kipawa, mtaa wetu wa Kipunguni. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama unavyoona hii hadhara hapa, wananchi waliokusanyika hapa ni kwa sababu ya jambo ambalo tulikuwa tunaliongelea na nilikuwa nakusumbua kwa muda mrefu. Nimekuwa mbunge awamu ya 5 katika miaka yangu yote mitano, katika kuchangia kwenye bajeti nilikuwa naongelea hili swala la bomoa bomoa ya kata ya Kipunguni na malipo. Lakini pia nilikuwa naongelea tathmini, kile nilichokuwa nakuambia kwamba Mheshimiwa Waziri, kata ya Kipawa mtaa wa Kipunguni, wananchi wamekuwa maskini kwa sababu nyumba zao tangu 1995 walivyotangaza airport kuchukua ili eneo hawajaweza kuendeleza. Nafikiri unaweza ukaangalia mheshimiwa, unaona nyumba zile zote hazijaendelezwa. Lakini pia wananchi hawa wamekaa muda wote hawawezi kufanya biashara yoyote, kwa sababu hata wakienda benki kutaka kuchukua mkopo ili waweze kufanya biashara, hakuna benki yoyote ambayo ilikuwa inaweza kuwapa pesa. Wanaambiwa kwamba hili eneo tayari ni eneo la Kipunguni. Na mimi nikasema serikali haijafanya sawa, kwa sababu huu ni uonevu. Miaka yote hiyo mpaka sasa hivi hawa wananchi wamerudi nyuma sana. Kama unavyoona nyumba zao hakuna chochote kinachoendelea, hawawezi kuendeleza, wamekaa na hawawezi kufanya biashara yoyote. Kwa hiyo kwa kipindi chote ambacho mimi nilikuwa naongea na kipindi ambacho hii cha awamu ya 6 ambayo wewe umeingia mheshimiwa, na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia ambaye ni rais wetu wa awamu ya 6 kukubali kufanya tathmini upya ili hawa watu waweze kulipwa kwa tathmini mpya, lakini pia waweze kuambiwa tathmini itaanza lini na watalipwa lini, kwa sababu imekuwa ni kipindi, mimi nimekuwa mbunge kwa muda wa miaka 7, na katika miaka yangu 7 yote hiyo nimeshakuja hapa na mawaziri mbalimbali, wamekuja wametoa matamko lakini wameondoka, wametoa matamko lakini wameondoka. Sasa hatutegemei. Kuna mtu hapa amesema serikali yetu ni sikivu sana, na mimi ninasema ni sikivu. Lakini kuna mwananchi mmoja hapa akaniandikia message akasema tunasubiri mheshimiwa waziri akiongea ndio tutajua ni sikivu au sio sikivu. Kwa hiyo mheshimiwa waziri,